Hivi ni viwanja vya Bunge. Mamia ya waombolezaji pamoja na viongozi mbalimbali wamefika hapa kwa ajili ya kuuaga mwili wa Job Ndugai, ambapo nimepata nafasi ya kuzungumza na baadhi ya viongozi waliofika kwa ajili ya kuuaga mwili wa marehemu Ndugai. Nimefanikiwa kuzungumza na baadhi ya viongozi waliofika hapa, ambapo wanamuelezea jinsi watakavyomkumbuka.
Mimi namfahamu Job Ndugai kama spika ambaye ni amekuwa mwakilishi wa wananchi kwa muda mrefu, lakini mimi nimeingia bungeni hapa nimemkuta yeye kama spika, na mimi mara ya kwanza napata nafasi ya kuongea bungeni, aliyenipa nafasi alikuwa yeye. Lakini hali kadhalika namkumbuka kwa vile alikuwa mtu fair, mtu ambaye pamoja na kunyooka kwake na uwezo wake mkubwa wa kuendesha mhimili huu, ambacho hakitasahaulika ni matukio mbalimbali ambayo alikuwa anayawekea msimamo moja kwa moja, kwamba kama jambo analiona ni sahihi atalisimamia mpaka mwisho, haijalishi watu wangapi wataleta comments za aina gani, lakini maadamu anaona hili jambo ni sahihi na linapaswa kufanywa hivi, alilisimamia mpaka mwisho. Haikuwa tukio moja wala mawili, amefanya hivyo na ni kwa maslahi mapana ya taifa.
Kwa kuna mengi mengi sana ambayo nimejifunza, na ukizingatia mimi niko upande wa upinzani, lakini nimuelewa Mheshimiwa Ndugai kama mtu ambaye ana msimamo wake na anasimamia jambo na anaamini katika kusimamia kanuni, sheria na taratibu zote za kuliendesha bunge. Alikuwa ni kaka kwangu, ni baba na alikuwa ni mlezi. Alikuwa anakitoa ushauri mbadala kabisa kwa wabunge wote, na mtu ambaye alikuwa kama, unajua tuna fursa ndani ya bunge na tuna fursa nje ya Tanzania. Kwa hiyo ukitokea fursa za wabunge kwenda kujifunza au kuna fursa zote zile za forum mbalimbali, kwa kweli Mheshimiwa Ndugai akisha wabunge wake wanaenda na wanapata exposure na wanajifunza mambo mbalimbali ambao wanakuja Tanzania na kuweza kuishauri Tanzania kwa vyema. Alikuwa ni baba ambaye ana upendo wa dhati, baba ambaye anapenda kuheshimu mamlaka zingine, lakini pia kusimamia bunge kuhakikisha kwamba linaenda kwenye mstari salama. Nilikuwa mbunge wa upinzani, tulikuwa tunaona anatunyanyasa, lakini sasa hivi ukikaa ukianalyze mambo ambayo yakifanyika, unaona kwamba ni kwa sababu uko upande wa pili, unaona kama anafanya ndivyo sivyo, kila kwa anajaribu kusimama katika misingi na taratibu za kuendesha bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Asante. Marehemu atakumbukwa kwa mengi, lakini naomba nizungumzie jambo moja au mawili ambayo hata kwangu mimi atabaki kwa kumbukumbu. Ya kwanza, sisi tuliingia wengine bungeni yeye akiwa naibu spika na baadaye akawa spika, na ile kipindi chake chote hicho ni kwanza tunakumbuka jinsi ambavyo yeye alikuwa anajali vijana, alikuwa anawapa sana nafasi, na unaweza kukumbuka kwamba yeye ni mmoja wa watu ambao walisaidia sana kuanzishwa kwa kokasi ya wabunge vijana, na mara kwa mara tulipokuwa tunafanya vikao, yeye alikuwa anapenda kuwa mgeni rasmi ili aweze kutuelekeza, kutuambia, na mara kwa mara alikuwa anaandaa semina na wakati mwingine kuhakikisha kwamba vijana wanaelewa nini ambayo bunge linafanya na mambo makubwa ambayo yanaendelea katika nchi yetu. Hilo moja. Lakini la pili, tutamkumbuka Ndugai kama kiongozi ambaye alilisimamia bunge sawa sawa. Kwa sababu kama nakumbuka kipindi ambacho Bwana Ndugai alikuwa spika wa bunge, ni kipindi ambacho kulikuwa na bunge lile la vyama vingi, sauti nyingi, kelele nyingi, lakini kama moja jambo kubwa la nini, sehemu yote lazima pawe na adabu, sehemu yote lazima pawe na taratibu. Ndugai hakujali kwamba hapa katika hali gani, yeye aliweza kusimamia na kuhakikisha kwamba taratibu na kanuni za bunge zinasimamiwa bila ya kumuonea mtu, bila ya kupepesa macho.